Kwa hiyo kama nitaimba kidogo mtanisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba kwa dakika moja funika macho yako. Roho Mtakatifu, tunakupenda, tunakushukuru, tunatambua mamlaka yako, tunatambua uweza wako, tunatambua hekima yako. Tafadhali fanya unachotaka kufanya katikati yetu, hatukuzuii. Hakuna mmoja anayekuzuia kukupenda. Tunakutamani, tunakushauri, tunakuhitaji. Fanya unalotaka kulifanya katikati yetu, na tunaomba ufunue Kristo Yesu Bwana wetu akawe dhahiri katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku nzuri sana. Mwambie jirani yako, leo ni siku nzuri sana. Nitaanza na andiko hili, Zaburi ya 92 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Bwana linasema ni jambo jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake takatifu, kutangaza rehema zake asubuhi na uaminifu wake wakati wa jioni. Nitarudia tena, ni jambo jema. Sema ni jambo jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake takatifu. Yes. Alafu anasema kutangaza rehema zake asubuhi na uaminifu wake wakati wa jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho kinachotokea siku ya leo. Tumekuja hapa watu wote kwa sauti moja, kwa nia moja ya kumshukuru Mungu kwa namna zote, kwa kuimba, kwa kusikia neno, kwa kuomba, kwa kuinua mikono, kwa kutoa sadaka, kwa kwaya, kwa praise team. Zote ni kumshukuru Bwana Yesu. Na nataka nikwambie, Biblia inatuambia ni jambo jema sana, ni jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo wakati natafakari kuhusiana na shukrani, pale kanisani wanafundisha sana kuhusiana na shukrani, lakini leo Mungu akanipa kitu kingine cha kusema kwanza kuhusiana na shukrani, na niruhusu nikwambie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafadhali niazime masikio yako na attention yako. Haleluya. So leo Mungu amenipa kufundisha kanuni tatu za sadaka, kwa sababu shukrani pia ni sadaka. Kuna aina tofauti tofauti za shukrani, lakini kanuni, three principles of sacrifice au offering. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuwe pamoja wote tuseme kanuni tatu za sadaka au za kutoa sadaka. Na leo kwa sababu tunatoa dhabihu za kushukuru, Pastor Nick amesema mstari naupenda sana, Zaburi ya 50 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema yeye anitolea dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Na kuna sehemu kwenye Zaburi ya 69 mstari wa 30 anasema ya kwamba nitakusifu kwa wimbo, yes, alafu nitakutukuza kwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutafika huko, haleluya. So kanuni tatu za kutoa. Jambo la kwanza, sadaka ni nini? Tutakwenda haraka haraka, andika. An offering au sadaka ni kitu chochote ambacho umekitenga, umekiweka pembeni, umekitenga kwa ajili ya Bwana. Tunaelewana vizuri? Kwa Kiingereza nimeandika something consecrated and set apart for the Lord only as he has instructed. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kitu chochote, jambo lolote ambalo umetenga, umeweka pembeni kwa ajili ya Mungu, hiyo inakuwa ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maana ya pili ni jambo au kitu chochote, kitendo chochote kinachofanyika mbele za Mungu kwa ajili ya Mungu kinahesabiwa kuwa ni sadaka. Kitu chochote unachokifanya mbele za Mungu kwa ajili ya Mungu, hiyo ni sadaka. Sema amen nikusikie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea. Kwa hiyo ninaposema kitu chochote ninamaanisha inaweza ikawa ni maneno, na tunaposema maneno tunazungumzia kama leo tunafanya shukrani kwa maneno, alafu kusifu tunasema maneno, tunatamka. Bwana Yesu asifiwe. Na kusifu pamoja na kuinua unasema maneno. Haleluya. Alafu pia kuna kitu kinaitwa confession, ukiri, kama ambavyo tumesoma neno la Mungu Zaburi ya 136 ambayo Daudi aliandika, aliiweka iwe ni amri kwa wana Israeli, iwe inatoka kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 23. Aliwaweka wale viongozi watatu kwenye eneo la kusifu na kuabudu ambao ni Asaf, Hemani na Yeduthuni, akawapa hiyo amri ya kwamba asubuhi na jioni watakuwa wakimshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapenda kusoma utasoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16 Wakati sanduku la agano linarudi, Daudi ndo alisema hii Zaburi ya 136 na akawaagiza kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza 23. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo sina muda wa kuingia ndani sana kwa sababu ya muda wangu ni mchache. Kwa hiyo unaweza ukawa unasema maneno kwa kutamka, unatamka neno la Mungu, wema wa Mungu. Haleluya. Lakini pia namna nyingine ya maneno ni maombi, maombi ya shukrani, maombi ya kutoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kuna mama mmoja kwenye Agano Jipya anaitwa Hana binti Fanuel, alitoa maombi, alikuwa ni intercessor, alikuwa ni mwana maombi kwa miaka zaidi ya 80, akawa ametoa sadaka ya maombi mbele za Mungu. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Wangapi mnanielewa? Asante. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa hiyo hiyo zote ni namna za kusema kwa maneno. Kwa hiyo inaweza ikawa ni maneno kwa namna ambazo nimekueleza. Namna ya pili, machozi. Unaweza kuwa unalia machozi mbele za Mungu. Hiyo nayo ni sadaka. Ninatolea tu mfano vitu vidogo vidogo, lakini vina maana. Ila machozi hayo ili yawe sadaka, lazima yawe yanahusiana na unachomshukuru Mungu na yatoke ndani ya moyo wako. Kama upo kwenye ibada unalia kwa sababu ya kitu fulani hakihusiani na ibada, machozi yako yanakwenda bure. Ila ili apokelewe sawa sawa na Zaburi ya 56 mstari wa 8 kwamba machozi yangu yaliwekwa kwenye chupa zako, lazima yawe yanahusiana na kile kitu, yanatoka ndani ya moyo wako. Unalia kwa machozi kama Hana mama yake Samueli kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza na wa pili, alikuwa analia akawa anaonekana kama mlevi, alikuwa anajidhabihu, anatoa machozi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha nne, nguvu zako. Kwa mfano mimi napenda sana vijana, nimeona walikuwa wanazunguka hapa, naona kama viti au sehemu inawabana kujiachia, walikuwa wanatoa nguvu zao kwa Mungu. Na neno la Mungu linasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Unaweza kutoa nguvu zako zikawa dhabihu mbele za Mungu kwa kucheza, kwa kupiga kinanda, kwa namna yote ambayo inahusisha nguvu zako, mwili wako unautoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma kitabu cha Mwanzo 10, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Nimrod, alikuwa ni mwindaji. Na huyu bwana alikuwa anawinda mbele za Mungu, alikuwa anatoa nguvu zake, ustadi wake, ikawa ni dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia pale kwenye namna ya maombi, nimekumbuka pia kwenye kitabu cha Ufunuo tunaona maombi yakiwa kama dhabihu mbele za Mungu. Haleluya. Leo nitaelezea, lakini Ufunuo 8 unaweza ukaandika maombi yale yalipochanganywa na uvumba ikawa harufu nzuri mbele za Mungu. Lakini pia kwenye Ufunuo 5 wakati wale wazee 24 wanasema wastahili wewe, walionekana wameshika vinubi na vyetezo vya dhahabu ambapo ndani kuna maombi ya watakatifu. Kwa hiyo ni dhabihu zinazofika mbele za Mungu. Haleluya. Sasa hiyo ndiyo sadaka au dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini napenda kuweka msisitizo mmoja ya kwamba moja, ili iwe sadaka lazima itengwe kwa ajili ya Mungu. Wale ambao umetumia umeacha chenchi au hukuwa na mpango nayo umetoa by the way, Mungu ni mfalme wa dunia yote. Mungu anastahili kuheshimiwa, anastahili heshima zote. Zaburi 47:7 anasema kwamba jueni ya kuwa Mungu ni mfalme wa dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. 7a pale tunaelewana vizuri. Kwa hiyo lazima unapotoa mbele za Mungu utoe kwa heshima zote, heshima kuanzia kwenye moyo wako na kile unavyokipresent. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna makanisa mengine wameweka utaratibu, ukitoa sadaka wanaweka chombo ambacho ukitupa shilingi zinalia, zinatoa sauti, au kile chombo ni cha kioo, tunaona umeweka shilingi ngapi, ili kuweka msisitizo kwenye heshima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama ambavyo nimesema, jambo la kwanza lazima itengwe, itolewe kwa heshima, na jambo la pili lazima itoke kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili iwe sadaka lazima ihusianishwe kile kitu ambacho kinatoka moyoni mwako. Twende sasa kwenye kanuni tatu za kutoa. Three principles of a sacrifice or an offering. Kanuni ya kwanza inasema hivi, nimeandika you and your sacrifice are one. Wewe na dhabihu au sadaka unayoitoa ni kitu kimoja, ni wamoja. Kulingana na Agano Jipya, Bwana Yesu alibadilisha utaratibu wa dhabihu kwa sababu yeye ndiyo ultimate sacrifice. Yeye ndiyo sadaka, yeye ndiyo dhabihu kuu kuliko zote. Mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Alipotolewa Kristo Yesu, shughuli zote za kuchinja mbuzi, Azazeli, ng'ombe, kondoo, kutoa njiwa, sijui efa moja ya unga, sadaka zote za kuteketeza na namna zote ziliishia hapo, na sadaka ya Kristo Yesu imekuwa ni sadaka ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo hatuji na mbuzi, hatuji na njiwa, hatuji na kuku hapa ndani, pasingetosha. Bwana Yesu asifiwe. Kristo Yesu alishamaliza hiyo kazi, na anasema mwandishi wa Waebrania kwenye Waebrania 12:24 ya kwamba na sasa tumekuja kwa Kristo Yesu, mjumbe wa agano jipya, mpatanishi wa Mungu na wanadamu, ambaye damu yake inanena mema kuliko damu ya Habili. Bwana Yesu asifiwe. Oh, ningekuwa na muda ningesema kidogo kuhusu damu, lakini Naomba mniruhusu niendelee. Haleluya. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya wewe na sadaka mnayoitoa ni kitu kimoja. Tunaona wapi? Twende kwanza kwenye Warumi 12:1-2, andika. Na wasii ndugu zangu, kwa neema yake Kristo, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Dhabihu, sadaka maana yake unateketeza, unachinja, unatoa. Lakini sisi ni dhabihu zilizo hai. Haufi ukiwa hai, ukiwa unatembea, ukiwa haujachinjwa, unayatoa maisha yako yanakuwa dhabihu mbele za Mungu. Unajitoa wewe mwenyewe bure kwa Mungu kwamba nakatisha ratiba zangu kwa kuamua, kwa kupenda. Na mruhusu Kristo Yesu autumie ujana wangu, autumie mwili wangu, atumie masomo yangu, atumie muda wangu kulitukuza jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Warumi 12:1-2, anasema na msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Haleluya. Hizo zote ni namna za sadaka, kwamba dhabihu ukiwa huku nje tunakuona na ndani mtazamo wako ubadilishwe. Tumekuja hapa chuoni, kila mtu ana mtazamo wake, ana namna anavyoyaona mambo, ana mipango, ana malengo yake, ana strategy zake, lakini unaliruhusu neno la Mungu likubadilisha unavyowaza, unavyofikiria, namna unaruhusu neno la Mungu likuamlie ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Unaruhusu neno la Mungu liwe profession yako. Ametoa ushuhuda wangu, kwa kweli haikuwa rahisi kama ambavyo tunaongea sasa hivi. Kwa wakati ule ilikuwa ngumu, nakumbuka nililia, lakini nilisema Mungu huyu alikuwa akiniokoa kwa siku zote ataniokoa. Lakini imani ina pande mbili. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatupwa kwenye moto na usitoke, na ukatupwa na ukateketea, na jina la Bwana likabarikiwa. Wanaweza kukutoa nje ya hekalu, nje ya sinagogi kama Bwana Yesu anataka kukupiga mawe na ukaponyoka katikati yao, lakini ukapigwa kama Stefano pia ukafa. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni mapenzi ya Mungu. Haleluya. Naona hapo kidogo sijawabariki. Haleluya. Okay. Kwa hiyo wewe na dhabihu yako ni kitu kimoja. Andika tena Zaburi ya 50 mstari wa 5. Zaburi ya 50 mstari wa 5. Anasema ya kwamba niitieni wacha Mungu wangu niliyofanya nao agano kwa njia ya dhabihu. Umeona eh? Sasa kitu mpaka kinaitwa agano, maana yake mmeingia kwenye mkataba unaofananishwa na ndoa. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo wewe unakuwa dhabihu na vile unavyovitoa. Tunaelewana vizuri? Nakwenda haraka haraka. Nyingine andika okay, kabla haujaandika hapo kwenye agano, naomba niseme kitu kimoja. Anasema ya kwamba niitieni wacha Mungu wangu niliofanya nao agano kwa njia ya dhabihu. Agano hilo ni lipi kati ya sisi na Mungu? Kiufupi kabisa nilichukua andiko moja, andika Kutoka 19:5 na 6. Mungu anamwambia Musa awaambie Wanaisraeli ya kwamba si ni mimi niliyewachukua kwa mbawa za tai nikawatoa Misri nikawaleta kwangu muwe wangu. 5 anasema ya kwamba mkiyashika leo maagizo yangu na hukumu zote ambazo nimewapa mkazishika mkazitenda sawa sawa, mtakuwa kwangu mimi tunu, peculiar treasure, tunu na watu wa maana kweli, yani tunu kweli kweli. Tunu maana yake ni nini? Maana yake ni kito cha thamani, cha fahari, yani kinazidi dhahabu, almasi na vitu vyote ambavyo unavyo. Au kiufupi, wewe kama wewe ambaye huna madini kama mimi, kitu gani cha thamani kwako kwenye maisha yako, nyumbani kwako, yani kile ambacho unakilinda? Kuna mwingine nguo fulani, mwingine viatu fulani, mwingine begi fulani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine masomo yao ni kitu cha thamani, wengine heshima yao, labda cheo chao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anasema tukishika amri zake na hukumu zake, sisi tutakuwa kwake kitu cha thamani sana kuliko mataifa yote. Alafu 6 anasema ya kwamba tutakuwa kwake taifa takatifu, ukuhani wa kifalme na watu wa milki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uelewi sema amen. Utaelewa siku moja, sema amen. Yes, tunakwenda hivyo. Halafu pia andika ya kwamba wewe na sadaka yako ni wamoja. Nalipenda ili andiko, anasema Bwana Yesu kwenye Mathayo 5:23 mpaka 24. Anasema hivi, bali wewe utoapo sadaka yako, kama hujapatana na ndugu yako, iache madhabahuni, usitoe, nenda kapatane kwanza na sawa, si ndio? Wangapi mnanielewa vizuri? Alafu ukishapatana na yule ambaye hamkuwa sawa, yule ndugu yako, unakuja sasa unatoa sadaka, kwa sababu kanuni ya Agano Jipya kiufupi ni kwamba wewe ni dhabihu kwanza kabla ya dhabihu hujaitoa, na Mungu anakutaka wewe kabla ya sadaka ambayo hujaitoa. Leo tumekuja kutoa sadaka ya shukrani. Mungu anakutaka moyo wako kwanza, anakutaka wewe kwanza uachilie ibada yako. Ndio maana hata kabla ya neno, Roho Mtakatifu akatutembelea tuachie dhabihu yetu kabla ya sadaka, kabla ya maneno ya shukrani, kabla ya vitu vyote kutolewa, anakutaka wewe kwanza. Kwa hiyo napenda niweke msisitizo, kama ambavyo sadaka mbele za Mungu zinatolewa takatifu, na wewe mwenyewe uwe mtakatifu. Na utakatifu ni kutengwa kwa ajili ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Kwa sababu Mungu hapokei sadaka za wenye dhambi. Hiyo ni Mithali 15:8. Nilisoma leo nikaona anatumia kwenye Biblia ya Kiingereza, anasema ya kwamba zinamdisgust, yani kama zinamletea kinyaa. Kuja tusome hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Stay with me, come on. Haleluya. Anasema hivi, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Sadaka ya mtu mbaya ni nini? Chukizo. Neno la Kiingereza pale inamdisgust, inamchefua Mungu, inamletea kichefuchefu. Sadaka ya mtu mbaya ni kwa sababu wewe na sadaka unayotoa ni kitu kimoja. Sema mimi na sadaka yangu ninayotoa ni kitu kimoja. Ndio maana anasema Daudi, e nafsi yangu mhimidi Bwana na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi. Kanuni ya pili, ili dhabihu yako au sadaka yako ipokelewe ni lazima itoke moyoni. It must be heartfelt. Lazima itoke moyoni, uidhamirie, umaanishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo andika Wakorintho wa pili 9:7. Paulo anasema kwa habari ya kila mtu kutoa sadaka au dhabihu kwa moyo wa kupenda, inatoka moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa pili 9:7. Andiko lingine andika Kutoka 25:2. Kutoka 25:2. Mungu anamwambia Musa, anamwambia wana Israeli ya kwamba kila mtu atoe kulingana na moyo wake kwa anavyopenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni maandiko yanayofanana kutoka sehemu mbili tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sadaka yako ili ikubaliwe, ipokelewe, lazima itoke moyoni, kwa moyo wa kupenda, sio kwa kuwekwa kwenye listi ya michango au kwa kulazimishwa. Hapana, lazima utoe wewe mwenyewe kwa kudhamiria. Tena yafaa zaidi ukidhamiria mwenyewe bila kuambiwa na mtu, bila kusukumwa sukumwa, ukaamua mimi nimedhamiria, nimesema nitafanya moja, mbili, tatu. Sadaka za design hiyo Mungu anazipokea. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Yes. Ya kwamba kama ni kitendo unakifanya, kama ni machozi, kama ni kuinua mikono, kama ni maneno, yatoke ndani. Usisomewe, usikaririshwe, usifanye kitu ambacho hakijatoka ndani. Tunaelewana vizuri? Lakini pia hapo hapo nikaongeza ya kwamba dhabihu za Mungu ni roho iliyopondeka na moyo uliopondeka Mungu hata udharau. Andika Zaburi 51:17. Dhabihu za Mungu ni moyo. Mungu anaangalia moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kimeambatanishwa na moyo wako ukakitoa mbele za Mungu kinapokelewa. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Usijali, hutanielewa. Tunasogea. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Kwa hiyo andika Zaburi ya 51:17 ya kwamba dhabihu za Mungu ni moyo uliopondeka na roho iliyopondeka hata idharau. Hapo Daudi alikuwa anamsemea Mungu, lakini Mungu anakuja anajibu kwenye Isaya 66:2. Tena moja anajimwambafai, anasema mbingu ni za kwangu, mbinguni ni kiti changu na duniani mahali pangu pa kuweka miguu. Vyote ni kazi ya mikono yangu, si ndio? Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye moyo uliopondeka, atetemekaye alisikiapo neno langu. Daudi anaelezea tena, anasema kwenye Zaburi ya 24:3 na 4, anasema ya kwamba ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni mtu mwenye moyo safi, mikono meupe, moyo mweupe, pure heart, na mikono safi, asiapa kwa hila wala hakutenda kwa udhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Alafu kanuni ya mwisho, ili sadaka yako ipokelewe, it must cost you something. Lazima ikugharimu. Lazima ikugharimu. Sema lazima inigharimu. Neno lenyewe ni sacrifice, cha kuteketeza. Lazima unachokitoa kikugharimu kutoka kwenye sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Yes, lazima ikugharimu. Na watu wengi tunalifahamu andiko la Samueli wa pili 24:24. Ilikuwa story ya kwamba taifa la Israeli, Daudi alimkosea Mungu kwa kuhesabu watu. Sensa. Watu wengi hawajui, wanasema ya kwamba kwani kuhesabu watu ni kosa? Hiyo ni sheria ipo nadhani kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi kama sikosei ni Hesabu 30. Bwana sawa? Bwana Mungu alimwagiza Musa ya kwamba hivi mtakapotaka kuhesabu watu, mkihesabu watu wote kila mmoja atatoa shekeli kadhaa kwa ajili ya ukombozi, si ndio? Kuanzia aliye mkubwa mpaka mdogo, tajiri kwa maskini watatoa kiwango kinachofanana, mtu asizidishe wala asipunguze. Daudi akahesabu hivyo, hilo lilikuwa kosa la kwanza. Lakini kosa la pili, Alijivunia wale watu waliokuwepo pale, wingi wa watu, akamsahau Bwana aliyekuwa anamsema siku zote, na ahimidiwe Bwana Mungu nguvu zangu, si ndio? Akamsahau, akaanza kujivunia wingi wa watu, utukufu wake, fedha alizonazo, vyakula na nini. Ndio maana alitokea mapigo matatu. Jeshi alilojivunia akaambiwa uchague miezi 3 ya kufuatiwa na adui zako. Wingi wa utajiri na vyakula, chagua miaka 3 ya njaa. Watu ulionao watu hodari, maana neno la Mungu linasema siku hata siku watu wenye nguvu walikuwa wakimjia Daudi. Watu waliojivunia, chagua siku 3 wapigwe kwa town. Daudi akasema ya kwamba ni heri kukimbilia kwenye mikono ya Mungu kuliko mikono ya wanadamu. Na siku ile ile wakafa watu 70,000. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika mbinu na mkakati ya kufanya matengenezo, kufanya reconciliation, malaika wa Bwana wa vita alikuwa ametumwa akasimama kwenye kiwanja cha mtu mmoja anaitwa Arauna Myebusi. Wayebusi ndio walikuwa wenyeji wa Yerusalemu tokea zamani, na Yerusalemu ilikuwa Kaanani. Kwa hiyo kabla Israeli hajaingia Kaanani kwenda kuiteka kupitia Yeriko, kama ambavyo tunajua ile story ya Yoshua, walikuwa wanakaa Wayebusi. Wangapi tunaelewana? Kati ya yale mataifa 7 ambayo Mungu aliondokesha mbele kwa ajili ya Israeli. Sasa basi inaonekana katika wale waliobakia kulikuwa kuna Myebusi mmoja alikuwa anaitwa Onani au Arauna Myebusi. Tunaelewana vizuri? Na katika kiwanja kile kile ambacho alikuwa anakaa yeye, ndo zamani ulikuwa unaitwa Mlima Moria, ambapo Ibrahimu alimtolea Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ambako baadaye ndo ilikuja kujengwa nyumba ya Mungu. Sasa stori yangu inakuja hapa hapa, ndo kwenye kiini chenyewe ya kwamba hivi alipofika pale, kwa sababu Daudi ni mfalme na mfalme anakumiliki wewe na vitu ulivyo navyo, akamwambia ninataka nikinunue kiwanja hiki nimtolee Mungu wangu dhabihu kama Bwana alivyomuelekeza Daudi kupitia neno la nabii. Alivyomwambia hivyo yule Arauna Myebusi, kwa sababu anamilikiwa na mfalme Daudi, akamwambia ya kwamba hivi, naomba tafadhali nikupe kiwanja hiki bure na ng'ombe umtolee Mungu sadaka. Ndo kiini cha story ya kwamba Daudi akasema nitamtoleaje Mungu kitu ambacho hakinigharimu, hakinikost chochote. Akanunua kwa shekeli 50. Sasa shekeli 50 za nini? Za fedha, za silver. Sasa ukiziangalia leo hii unaweza kuona ni fedha ndogo, lakini wakati wa zamani walikuwa wanatumia shekeli kama kipimo cha kupimia uzito, lakini pia shekeli ilikuwa inapima kwa thamani, na shekeli moja ilikuwa inatosha kuwa mshahara wa mtu kabisa, aliyefanya kazi analipwa shekeli moja. Kwa hiyo shekeli 50 zilikuwa zinaenda mpaka kwa wakati ule ingekuwa ni milioni 345. Daudi alinunua kwa ajili ya Mungu, ilimgharimu, alitoa mfukoni. Hakusema tu kwanza nipe, wewe si Myebusi, si ni cha kwangu. Alitoa kilichomgharimu. Wangapi mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Najua wote tunaifahamu hiyo story, si ndio? Si tumeshawahi kuisikia, si ndio? Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa hiyo sasa na wewe ili sadaka yako ikubaliwe, iende iwe sadaka, lazima utoe kinachokugharimu. Kinachokugharimu. Lazima kuna sehemu umejibana, kuna sehemu umejinyima, umejisacrifice wewe mwenyewe, ndio itakubaliwa sadaka yako. Lakini pia kitu cha pili kwenye pointi hiyo ni kwamba sadaka yako lazima inapokugharimu iwe connected na maisha yako, ndio ikugharimu. Ibrahim alimtoa Isaka mtoto wake wa pekee aliyompata uzeeni. Mungu akamwambia nipe Isaka. Alafu Mungu anakuja anamjibu kwenye kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 12 ya kwamba hivi, sasa nimejua ya kuwa Ibrahimu anipenda, hutanizuilia. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ambaye amemsubiri kwa muda mrefu anakuja kumpata uzeeni, finally uzeeni, si ndio? Ndo anakuja kumpata mtoto. Alafu Mungu anamwambia nitolee huyo mtoto ulikuwa unamsubiri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili mgharimu, ingalikuwa Mungu alitoa mwanakondoo akimaanisha Kristo Yesu atakayekuja kuokoa ulimwengu kwenye mlima ule ule, mlima Moria, ambao baadaye ndio alikuja kujengwa hekalu la Sulemani, na Kristo Yesu alikuja kusulubiwa nje ya hekalu Golgotha, maeneo yale yale. Mungu alikuwa anatabiri kitu hiko hiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tokea zamani, tunaelewana vizuri? Yes, kwa hiyo lazima ikugharimu kitu, lakini inanikumbusha pia story ya mtu mmoja anaitwa Jefta kutoka kitabu cha Waamuzi 11. Jefta alimwahidi Mungu ya kwamba atakapokwenda kwenye vita pamoja na Waamori, utakapowatweza adui zangu nikawashinda, ukanipa ushindi na amani, chochote kitakachotoka kunilaki kutoka nyumbani kwangu cha kwanza nitakutolea. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana akamfanikisha. Tena Biblia inasema ya kwamba Roho wa Mungu akamjia Jefta juu, akampiga mfalme, si ndio? Aliporudi Jefta amepiga, ni mtu mkuu, ameshinda vita, anarudi nyumbani kwake, binti yake wa pekee akatoka kumlaki kwa matari na kwa kucheza. Jefta akararua nguo zake. Mpaka mtu anararua nguo zake, maana yake ilimgharimu, ilimkosti kilichomuuma, lakini bado alimtolea Mungu.
Alimpa miezi 2 ya kwenda kufanya maombolezo pamoja na mabinti wenzake, lakini baada ya hapo alimchinja mtoto wake na akamtoa mbele, na Mungu hakusema nimekusikia, kuna ng'ombe nyuma ya nyumba, hakuna. Bado alimtoa binti yake na nadhiri ikatimizwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alitoa kilicho bora, na kwa sababu ya Jefta kila mwaka kwa siku 4 watu wanafanya wale mabinti ambao ni mabikira wanaenda mlimani kuombolezea kiko kitu, na hiyo story imeandikwa. Huo ndo uzito wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizo ni kanuni za sadaka. Kwa hiyo namaliza sasa kwa kusema ya kwamba sadaka za shukrani ni nini? Thanksgiving offerings ni nini? Sadaka za shukrani hizi, kama ambavyo nimekuambia maana ya sadaka, nimesema ni nini? Ni kitu chochote, kitendo chochote, jambo lolote ambalo umelitoa, umelifanya mbele za Mungu, tena kwa kutenga, kwa kudhamiria. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo jambo lolote ambalo umelitoa au umelifanya, kitu chochote ambacho umekitoa mbele za Mungu kwa kudhamiria, lakini ambacho kimejawa na shukurani, na shukurani hizo ni mbele za Mungu kwa makusudio mawili. Ili iwe sadaka ya shukrani, lazima umshukuru Mungu kwa wema wake na kwa rehema zake, au kwa maneno mengine, kwa uaminifu wake na kwa rehema zake. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Hayo ni maeneo mawili ya kumshukuru Mungu, kwa sababu ni mwema na kwa sababu fadhili zake ni za, tunaelewana vizuri? Kwa hiyo sadaka zozote zinazotolewa katika mtazamo, katika mlengo huu, hizo ni sadaka za shukrani. Na hapa tunachokifanya, andika, tunakumbuka, we remember and we recall. Tunakumbuka na tunataja yale yote ambayo Bwana ametufanyia. Na jambo la pili, tunamsema na kumtaja yeye kuwa ni mwaminifu na mwenye haki na mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Nitarudia tena ya kwamba hapa tunakumbuka, sema ehe, na tunataja, sema ehe, yale yote ambayo Bwana ametufanyia au ametutendea, na tunamkiri yeye kuwa ni mwaminifu na wa haki na mtakatifu. Na jambo la tatu kwenye sadaka za shukrani, sadaka hizi according to Agano Jipya zinatolewa kwa njia ya maneno kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Muda umekwenda, natamani kuelezea kwa nini maneno. Oh God, lakini kifupi ni hivi, unapotoa maneno, unaposema maneno, sawa, unapokuwa unaelezea maneno, kinachotoka sio tu neno, vinatoka vitu vitatu. Inatoka pumzi yako ambayo inawakilisha roho yako, inatoka nguvu ambayo inawakilisha mwili wako, na neno unalolisema ambayo inawakilisha nafsi yako. Kwa hiyo unaposema maneno unajidhabihu wewe katika sehemu zako zote tatu kwa wakati mmoja. Wangapi mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu naye ndio maana akikupa neno lake, Mungu amekupa yeye mwenyewe mzima mzima. Pumzi yake, Ruach Elohim anapozungumza, amekupa na roho wake. Alafu neno la Mungu ni Kristo Yesu, neno la Mungu lililovaa mwili tukaona utukufu wa mwana kama mwana pekee kutoka kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Zaburi ya 138:2. Haleluya. Kwa hiyo unaposema maneno usifikiri ni kitu kidogo. Unapotamka maneno mbele za Mungu usifikiri ni kitu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunafanya hapa kwa maneno, kwa kutamka. Tunaelewana vizuri? Andika Ibrania 13:15. Anasema na sasa na tumtolee yeye dhabihu za sifa ambazo ndizo ndimi au midomo iliungamayo jina lake takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pia andika na Hosea 14:2. Ibrania 13:15, Hosea 14:2 anasema hivi, na tusogee mbele zake na tuje mbele zake na maneno kana kwamba ni ng'ombe wa kuchinjwa. Aha. Kumbe leo hii tunakuja mbele zake na maneno kana kwamba ni ng'ombe wa kuchinjwa. Kwa hiyo hatuhitaji tena kuja na ng'ombe, hatuhitaji tena kuja na mbuzi, tunakuja na maneno ya shukrani kama dhabihu, na kwa kupitia Kristo Yesu damu yake tunapotamka inakuwa dhabihu imekamilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa? Kwa hiyo usifikiri kwamba tunasema tu tunatamka tu, ila ili afanye kazi, nasisitiza tena, lazima yatoke ndani. Lazima useme kwa kumaanisha. Kama ukifunga macho ndo unamaanisha, finya macho yako. Tunaelewana vizuri? Kama ukiimba ndo unamaanisha, imba, tamka maneno, achilia dhabihu yako. Baba, ninakushukuru. Na wakati leo tunaimba, lilikuja andiko la Zaburi ya 115 ya kwamba e Bwana, kama kutukuza usitutukuze sisi. Anataja tena vile vitu viwili. Haleluya. Anasema ya kwamba ujitukuze, ulitukuze jina lako.
Naomba nisome hapa ili niseme vizuri. Anasema, e Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Nilisema ya kwamba ili iwe sadaka ya shukrani, kuna maeneo mawili lazima tuyaguse: uaminifu wa Mungu na fadhili za Mungu. Kwa kuwa Bwana ni mwema, huo ndio uaminifu wake, na fadhili zake ni za milele. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Kwa kuwa Bwana ni mwema, inazungumzia rehema zake na uaminifu wake. Maombolezo 3:23 tunasema kwamba rehema zake ni mpya kila itwapo leo. Wangapi mnanielewa? Kwa hiyo wema wa Mungu ni kwamba hakukutenda sawasawa na makosa yako, alafu fadhili zake ni za milele. Fadhili maanake ni sponsorship, loving kindness, upendo usio na ukomo kwako wewe. Kwa hiyo ili shukrani yako ifike, lazima ilenge maeneo mangapi? Mawili. Alafu sisi pale kanisani tuna slogan yetu, tunasemaga hivi, kusifu au hata kama ni kushukuru, ni the way alivyo, sio the way nilivyo. Tunapokuja mbele za Mungu tunajisahau nafsi zetu, tunajisahau uheshimiwa wetu, mavazi yetu, vile tulivyo, alafu tunamtazama yeye ukuu wake ulivyo. Kwa hiyo kama maneno tunasema maneno ambayo yanamhusu yeye, ukuu wake ulivyo, upendo wake, rehema zake, uaminifu wake ulivyo, sio wewe. Hii haihusiani na sisi au mimi, tunamsema yeye. Ndio maana hata kama unapitia magumu, bado utapata sababu ya kumshukuru Mungu, kwa sababu ni hii ninakupa leo ya kwamba hivi anasema, nayajua mawazo ninayokuwazia mimi ni mawazo yaliyo mema, nipate kukutia, si ndio? Nipate kukupatia mema na kukutia moyo au kukufariji katika siku zako za mwisho. Lakini Daudi anafunua kwenye Zaburi ya 139 anasema ya kwamba jumla au idadi ya fikra zako kwangu ni nyingi kuliko mchanga wa bahari. Kama ambavyo huwezi kuhesabu mchanga, katika wingi huo huo mawazo ya Mungu yote yanahakikisha kwako ya kuwa ni mema, apate kukufanikisha katika siku za mwisho. Kwa hiyo unapopitia magumu, unapopitia sintofahamu, unaona sielewi, una kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema na kwa sababu fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Hatumshukuru Mungu kwa sababu tumepewa. Kuna point aliongea Pastor Nick akasema hivi ya kwamba shukrani, watu walifanya shukrani na Mungu akawapiga adui zao. Hiyo ni Zaburi ya 50 mstari wa 14 mpaka 15. Anasema hivi ya kwamba nitolee dhabihu za kushukuru, si ndio? Alafu ukaniite siku yako ya mateso, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Na nilikwambia kwamba unapomshukuru Mungu ndiyo unamtukuza. Anitoleaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa jambo la mwisho kabisa, kwa nini tunamshukuru Mungu? Kwa nini tutoe sadaka za shukrani? Jambo kubwa la kwanza ni moja, ni protocol ya kuingia mbele za Mungu mbinguni, au kuingia katika chumba cha Mungu au patakatifu pa patakatifu. Kuna mlango unaitwa mlango wa haki au malango ya haki. Haya malango password yake au hodi yake, si unajua ukigonga hodi inatoa sauti, eh? Kinachofungua mlango ni shukurani. Zaburi ya 100 mstari wa 4 anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Wangapi tunaelewana? Ingieni malangoni mwake kwa kufanya nini? Kwa kushukuru. Kwa hiyo ukiwa unaomba, ukiwa unataka kufanya biashara yoyote na Mungu, kabla hujaanza, anza na shukrani. Bwana Yesu alisema hivi kwenye kitabu cha Mathayo 6 kuanzia mstari wa 9 pale, bali ninyi msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Unaenda kwenye ile location mbinguni, unafika pale, alafu unapofika mlangoni, jina lako litukuzwe. Kumtukuza Mungu ni kwa kupitia shukrani. Zaburi ya 69 mstari wa 30, nitakusifu kwa wimbo, nitakutukuza kwa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Anitoleaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Unapoanza kumshukuru Mungu, unapoanza kumuinua, mlango unafunguliwa, unaingia. Alafu unapoingia, kama ambavyo ukiingia sehemu kunakuwa kuna njia, kuna korido, kwa Kiswahili kifasaha tunaita nyua. Alafu anasema na nyuani mwake kwa kusifu, tunaenda pamoja. Unasogea, unasogea, unasogea mpaka unafika pale kwenye kiti cha enzi baba yako alipo. Wangapi mnanielewa? Kwa hiyo hata kama umetenda dhambi, sisi watu tunakimbiliaga baba mwingi wa rehema, naomba unisamehe Jehova, ukapate. Usikimbie hivyo kwanza, nenda kwanza, anza kumshukuru Mungu. Tena kwenye sala ya Bwana, toba ni kitu cha sita. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, si ndio? Kama ilivyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Sita, sio priority, sio cha kwanza. Sisemi anza kwanza na shukrani, mtukuze Mungu kabla hujamuomba. Una shida, kabla hujapokea kitu kingine, lazima ushukuru kwa ulichokipokea tayari. Tunaelewana vizuri? Haleluya! Kwa hiyo jambo la kwanza, shukrani ni protocol ya kuingia majira mapya, nyakati mpya. Kama unataka kuingia kwenye new season kwenye maisha yako, anza kwa kushukuru.
Ndio maana kuna vita zinamalizwa kwa shukrani. Lakini pia jambo la pili, kama ambavyo nimekueleza, ili Mungu akuokoe, anafungua kwenye kitabu chake cha kumbukumbu, anaangalia mtu huyu ana sadaka za shukrani. Si tumesema ya kwamba hivi nitolee dhabihu za kushukuru, Zaburi ya 50 mstari wa 14, si ndio? Alafu utaniita siku yako ya mateso au ya taabu, nami nitafanya nini? Nitakuokoa. Sema nitakuokoa. Yaani ile Yeremia 3:33, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha matendo makubwa na magumu usiyoyajua. Anaangalia kwanza una dhabihu za kushukuru. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Ah, jamani, mbona kama tumechoka tena? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri sana. Na pale kanisani huwa napenda kufundisha ya kwamba unapomshukuru Mungu kuna mambo matano yanatokea. Tamani tumalize nayo hayo na nitakuwa nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza kama nilivyosema, unamtukuza Mungu kama ambavyo nimeelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili nipende kuongezea ndio hilo ambalo nimesema, ya kwamba hiyo inakuwa ni dhabihu yako kwa ajili ya kuokolewa. Tunaweza kutumia shukrani kama vita, kwa kuwa Bwana umwema na fadhili zako ni za milele. By the way, huo wimbo wa kwa kuwa Bwana ni mwema na fadhili zako ni za milele, ilikuwa wana Israeli wakizingirwa na adui zao, yaani ile wamefika mwisho, silaha ya mwisho, option ya mwisho ndio ilikuwa inapigwa hiyo pambio, na hakuna siku imepigwa hiyo pambio au hiyo nyimbo Bwana asijidhihirishe, haijawahi kutokea. Na ndio siku ambayo walikuwa wakiimba, makuhani walikuwa hawana kazi, wanakaa pembeni, utukufu wa Mungu unashuka, Mungu anajidhihirisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani watu wa NIT, vijana wenzangu, watumishi wa Mungu, tuwe ni watu wa kushukuru zaidi kuliko kuomba vitu kwa Mungu. Shukrani ni zaidi ya maombi yoyote utakayoomba. By the way, nitaka tusome Zaburi ya 50. Roho Mtakatifu ananiambia nisome tu hiyo. Ngoja niisome. Tunaanzia mstari wa 7 mpaka 14, nitasoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hampendi kusoma neno? Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Aya. Jamani vijana wenzangu, jamani, kama unataka njia yako inyooke, soma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aya. Zaburi ya 50 mstari wa 7. Huyu ni Mungu anaongea maneno haya. Sikiliza kwa makini. Anasema hivi: sikieni enyi watu wangu, nami nitanena. Mimi nitakushuhudia Israeli. Mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima. Sitatwaa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako. Maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima elfu. Na wajua ndege wote wa milima na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu, navyo viujazavyo. Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anavistaafisha vitu vyote, mbuzi, ng'ombe, anasema hivi vyote sivihitaji, nilikuwa nataka si ningekuambia. Lakini anaweka wazi dhabihu anayoitaka ni dhabihu ya shukrani. Mtolee Bwana dhabihu ya kushukuru. Kwa maana nyingine, tulichokifanya leo ni cha maana sana, ni cha muhimu sana. Ningekuwa ninasoma kitabu cha Kutoka, ningesema ni usiku wa kukumbukwa mbele za Mungu, usiku wa maana sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninasema hivi, usiku wa leo kupitia shukrani hizi, Mungu anakwenda kumvusha mtu mmoja, Mungu anakwenda kumtoa mtu mmoja. Na ninasema kabisa kabla sijamaliza, ili ikitokea ujue ni Mungu. Sawa? Kuna mtu yuko hapa ndani, watu wawili in fact. Wa kwanza, mtu ambaye amekuwa akiombea kitu fulani au akingojea, akitamani kitu fulani kwa muda mrefu, ametumia njia zote mpaka amekatia tamaa, ameona haiwezekani. Lakini leo kwa kumshukuru Mungu, utatoka hapa utapokea majibu immediately, haraka. Unajua Biblia inasema hivi, Bwana Yesu aliwatanguliza wanafunzi wake kwenye chombo baada ya kufanya ile miujiza ya mikate ile usiku, zamu ya kwanza saa 12 jioni ya maombi, aliwatanguliza kwenye chombo, wakaenda, akawaambia nitawakuta ng'ambo, tutakutana. Yeye akapanda mlimani kuomba. Zamu ya 4 ya siku, maana yake kuanzia saa 9 au saa 10 na kuendelea, Bwana Yesu akatoka kwenda kuwafuata wanafunzi wake, akakuta hawakufika, walikuwa wamekwama kwenye tufani, bahari imechafuka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakamwona Kristo Yesu anatembea juu ya maji.
Akikaribia kile chombo, wakafikiri ni mzimu au ni kitu gani, wakaanza kuogopa. Petro ndo akasema, Bwana ni wewe, kama ni wewe niambie nije, si ndio? Akamwambia ni mimi Petro, njoo. Akashuka hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, na kinachofuatia tunakifahamu. Sasa lengo langu sio hapo. Lengo langu ni kwamba baada ya yote kutokea, Petro akazama, Bwana akamuinua. Alipopanda kwenye chombo, Biblia inasema immediately, yani kwa haraka wakafika ng'ambo. Sasa sijajua kama umeshakuona iko kitu. Umekuwa mwenyewe kwenye chombo chako kwa muda mrefu, lakini kuanzia leo kwa jina la Yesu, immediately baada ya ibada hii ya shukrani, unapomtukuza Mungu, anapoingia kwenye chombo chako utafika ng'ambo. Utafika ng'ambo. Kwa hiyo huyo ni mtu wa kwanza. Usisahau maneno haya. Labda ni jambo la kifamilia umekuwa ukiombea muda mrefu, ni masomo yako, mimi sijui, lakini Bwana anasema kwa ibada hii ya shukrani leo unavuka immediately. Pap, unafika kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mtu wa pili au watu wa pili au sasa ni wengi, pengine ni mimi mwenyewe nayeongea, kwa kushukuru leo unakwenda kupokea muujiza, kitu ambacho mwanadamu hawezi kufanya. Nitakupa ushuhuda wangu. Mwaka jana nilikuwa napitia kipindi kigumu sana financial, mwezi wa 7, wa 8, wa 9. Na shetani kuna maeneo anapenda kuyapiga ambayo sio mazuri sana. Moja wapo ni eneo la kodi. Si ndio? Kwa wale wanaokaa wenyewe ambao sio kwamba mnakaa kikundi, ukishaanza kukaa mwenyewe utanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. So haijawahi kutokea hivyo kwenye maisha yangu, lakini ikanitokea hilo jambo. Na Bwana akaniambia usikope. Umeona? Kodi inakusanya hivyo, inakusanya hivyo. Miezi kadhaa ilivyopita ikafika takriban milioni 1. Natakiwa nilipie na sina hela. Na wakati huo kwa sababu nimeingia kwenye uchungaji sasa hizi, kuna kazi nyingine za muziki Mungu amenitenga nisifanye kwanza. Anataka ukae hapo muamini. Oh, chombo kilikuwa kinataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikawa nashangaa kitu kimoja, nikiombea watu wengine wanafunguliwa, wanapokea, mganga hajigangi. Yaani kila nikijiombea mambo, si unajua? Sasa nikawa kila nikitaka kuomba, kila nikitaka kumsihi Bwana, ananiambia nimshukuru, nisitaje shida yangu. Lakini neno la Mungu linasema kwenye Wafilipi 4:6, msijisumbue kwa neno lolote, kwa kushukuru, kwa kusali, kwa kuomba, haja za mioyo yenu na zijulikane. Nikamwambia nina haja, nataka ijulikane. Ananiambia nishukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka kuna siku moja ilikuwa Jumapili, nilichelewa sana kulala kwa ajili ya kujiandaa na ibada, lakini niliwahi pia kuamka. Sasa saa 8 nikaamka saa 10. Kichwani amsha napata wapi hela? Moyo unadunda pa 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 pa. Nalipaje? Siwezi kumwambia mtu. Na ndo mchungaji naombea watu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile siku nimeenda kwenye ibada, Roho wa Mungu akaniambia nataka uombee watu. Tena hata sikuombea, nilikuwa tunapiga kinanda naimba, nguvu za Mungu zilitembea sana. Ninadhani ile siku ilikuwa huko. Sijawahi kuona kitu kama kile pale kanisani tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipoendelea kumshukuru Mungu, ilipofika mwezi wa 12, wakati hapo nimeshapigiwa simu, oh, hela vipi, itakuwaje? Yaani nashindwa, nakiri tu neno la Mungu. Kuna mtu mmoja akatokea Bwana. Akaniambia Mungu ameniambia, msema na mimi kutoka Marekani, ya kwamba sema ehe, ya kwamba niwe natoa sadaka yangu kila mwezi 200,000. Na hiyo ndio ilikuwa kodi yangu kila mwezi. Mimi sikumwambia. Kila mwezi nilikuwa natoa 200,000 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo jambo la kwanza Mungu akanilipia kodi mwaka mzima, mwaka huu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila kumwambia, bila kumuomba. Alafu kitu cha pili nikapata na hela ya kulipia ile milioni 1 ambayo ilikuwa haijalipiwa. Nikalipia yote nikiwa sina hela mfukoni. Nataka nikwambie hivi, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu na makubwa mno kuliko tuyawazayo, kuliko tuyaombayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Acha nguvu ya shukrani itende kazi ndani yako leo. Unapomshukuru Mungu akakutendee kwa jina la Yesu. Mimi nimemaliza. Just to highlight, usisahau kanuni tatu za kutoa dhabihu ya shukrani, ya sifa, yoyote ile unayotoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Pastor Nick, nakushukuru sana, nisamehe nimetumia muda mrefu zaidi. Mungu akubariki sana. Nashukuru sana kunipokea na wapenda sana. Asanteni sana. Asante. Acha tuzini hapa.